Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ROMYJONS, Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady. Hapa jamani, kitu ambacho kinaendelea ni kwamba ROMYJONS bado anazidi kumkera Zuchu. ROMYJONS bado anazidi kudondosha komenti zake kwa Zuchu. Na hii yote jamani ni kutokana na ile ile issue ambayo nimetoka kuletea ya shape. Kwamba bwana eti Zuchu hana shape. Na nikatoka pia kukuletea kuwa mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa aliweza kuingilia swala na kusema kwamba ROMYJONS, Mungu wacha aitwe Mungu kwa sababu Zuchu alichonacho wewe huna na ulichonacho wewe Zuchu hana. Anasema huyo ndo Mungu bwana, wala Zuchu mwanangu siende Uturuki kujisumbua sumbua na mambo ya surgery. Anasema we jiamini na ujipende hivyo hivyo ulivyo. Sasa hiyo ilikuwa ni comment ya mama Zuchu, na Zuchu akawa ameona he mama kama mbona kama indi. Hii comment ya ROMYJONS kusema mimi sina shape. So ikabidi Zuchu amwambie mama kuwa hapana mama, ROMYJONS alikuwa anatania tu na wala hayuko serious na hili jambo la kwamba eti mimi sina shape hivi na hivi na vile. Unaona bwana. Lakini Zuchu pia anasema hata kama hana shape lakini Diamond Platnumz ndo anampendea hivyo hivyo. Kama unamuona hana shape, Diamond Platnumz anampenda hivyo hivyo. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, ROMYJONS bwana ikabidi aweke tena comment nyingine kuhusiana na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kuwa Zuchu asijidanganye kwamba Diamond Platnumz anampenda. Anasema ROMYJONS kuwa Diamond Platnumz anapenda watu kama kina Mama T, kina Zari the Boss Lady. Anapenda watu kama kina Misa, watu wenye mizigo yao. Anapenda watu kama Tanasha Donna Oketch, watu wenye mizigo yao kwa sasa. Japo awali Tanasha Donna Oketch alikuwa hana mzigo, lakini sasa hivi Tanasha kafungashia kweli kweli. Sasa ROMYJONS amekuja hapa na kudondosha comment kwa Zuchu na kumwambia kwamba lakini mdogo wangu Diamond Platnumz anapenda kama za kina Mama T, mizigo ya hivyo. Nyie huyo waga anawadanganya tu. Akaweka emoji ya kulia kuwa anasema Diamond Platnumz anapenda watu kama kina Mama T, mizigo kama kina Mama T, lakini nyie huwa anawadanganya tu. Huyu akaja akasema kwamba wasikilize wanapo kutania, maana utani unabeba ukweli ndani yake. So hapa anasema Zuchu, jaribu kusikiliza hao wanaokutania kwa sababu utani siku zote unabeba ukweli ndani yake. Kuwa Diamond Platnumz anakudanganya tu, atakuchezea mwisho wa siku akuache. So hapa anasema siku zote kwenye utani waga kuna asilimia kadhaa za ukweli, na ukweli ndo huwa una asilimia nyingi kuliko uongo. Kwa hiyo ukimwona mtu amekutania una kichwa kibaya ndugu yangu, manake jua asilimia 80 una kichwa kweli kibaya, asilimia 20 ni uongo. Hapa huyu hapa mwingine akaja akasema kabisa sijapenda ROMYJONS anavyo mdili Zuchu. Yakaja akasema alimdhalilisha tu, ana kwamba anamdhalilisha tu, ila ROMYJONS anamaanisha unawekaje Zari the Boss Lady na Zuchu? Sikumdhalilisha tu Zuchu jamani. So hii hapa anasema siku zote Zari the Boss Lady huwezi ukamlinganisha na Zuchu. Zari the Boss Lady yuko juu sana ukilinganisha na Zuchu. So anasema Zuchu ni kweli anadhalilishwa na ROMYJONS, ila Zuchu yeye anachukulia kama masihala, lakini ROMYJONS ndo anamaanisha. Kwa sababu kwamba ROMYJONS, mbona kakaako hajasema kitu? We mshenzi wewe. Anasema shemeji una mdomo kweli, waache wenyewe bwana, wanajuana, na siku ya harusi utamsindikiza. Yeah, bwana, kwamba Diamond Platnumz mbona yeye hajasema kitu? Mtoto wa Kizanzibari amemteka kweli kweli, japo hana shape lakini mwamba kashikwa kashikika. Lakini mimi bado nitaendelea kuwa na point ile ile kuwa yani wasiwasi bado upo kwa asilimia kadhaa kuwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz hawadate, ila tu wanafanya hivyo kama kupoteza watu na watu wazidi kuwafuatilia zaidi, kwa sababu watu Sasa hivi wanapenda sana haya mambo ya kimapenzi penzi. Huyu akaja akasema kwamba hao ndio Wamanyema bwana. Hapendwi mtu, inapendwa poch. Kuwa Wamanyema kina Diamond Platnumz bwana waga hapendwi mtu bali anapendwa poch. Akaja akasema mtihani kweli kweli ndugu yangu. Huyu akaja akasema huyu Zari mwenyewe wanakesha wakimshabikia, anawakomesha mpaka basi. Afadhali angemtolea mfano wa pisikali nyingine ambayo hata haijulikani kuliko huyo Zari the Boss Lady ambaye kila siku wanamsifia. Haya bwana, kwamba Zari the Boss Lady wanamsifia kila siku, kwamba wana ndo shemeji anayekubalika kwenye familia, lakini ndo hivyo anawakomesha mpaka basi. Ukianza kusikiliza kitu ambacho Zari the Boss Lady alimwambiaga Ricardo Momo shemeji yake kabisa, hatari kweli kweli. So Zari ni mtu ambaye pia si wa kunyenyekea mtu. Yaani ni mtu ambaye anajiamini kweli kweli, ni mtu ambaye anajikubali kweli kweli, na nadhani ni kwa sababu ya kipato chake. Unajua mtu ukiwa na kipato, yani hauogopi mtu na watu pia wanakuheshimu. Kwa hiyo manake Zari the Boss Lady kutokana na kipato chake heshima ile lazima apewe. Hapa mwingine akaja akasema akafanya kumtania but anamaanisha sasa kwamba sie wanaume tuna tabia fulani sometimes. Unakuta rafiki au ndugu kujifanya kuongea jambo kama kiutani, ila ndani yake kuna kiukweli fulani hivi. So hapa anasema ya wanaume waga wana tabia hiyo, kuwa unakuta jamaa au ndugu au rafiki wa mtu fulani anajifanya anaongea kama tani tani fulani na shemeji bwana, jamaa, brother alikuwa anampendaga mtu fulani, wanadhania ni masihala, kumbe ndio kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.